Ken Gold, Yanga alikuwa anacheza na Tanzania Prisons, Azam alikuwa anacheza na Tabora United.
Ndio.
Mzigo umetamatika kwa goli 15, tukiondoa michezo mingine yote, goli 15 tumepata ndani ya mechi tatu, tena kwa bila. Lete maneno hapo.
Wachezaji sasa hivi wamecheza kwa kujitoa, si Simba, si Yanga, si Azam. Azam wamecheza vizuri kiasi kwamba hata mimi mwenyewe nimeona Azam kacheza mwishoni vizuri sana kuliko siku za awali alivyokuwa anacheza. Sasa ukiangalia Young Africans nao wamecheza vizuri tu kwa sababu wale Prison walikuwa tayari wanaiogopa playoff. Unajua walisimama wakadominate mchezo kwa dakika kama 30 hivi, hawakufungwa. Lakini baada ya hapo Yanga wakaongeza ile pulling ya kuwashambulia sana. Kwa hiyo walipowashambulia wakaonekana kuna mwanya wa kupata goli. Goli zikapatikana, ndio hivyo mchezo ukacheza. Lakini Simba walianza kupata magoli ya awali.
So kuangalia Simba ameenda kukutana na timu ambayo imeshashuka daraja ni Ken Gold hawa. Tunawazungumzia ni timu ambayo hata uwanjani ilichelewa kufika. Lakini Simba watu walitegemea atapata mlima mkubwa wa magoli, ukiondoa 5 zingeweza kufika hata 8, maybe hata mfungaji bora tungeweza kumpata kabisa kupitia mechi ile.
Hapana, hapana, mpira sio hivyo. Mpira sio hivyo. Mpira sio hivyo. Na mpira usije ukaenda kwamba unaenda kupambana kucheza mpira ukijua kwamba unaenda kumfunga mtu goli 10. Hapana, huo sio mpira. Mpira ni mchezo mwingine, na kila mchezaji wa Ken Gold pale alikuwa anataka aonyeshe kwamba anahitajika kuendelea kuwapo katika ligi kuu, aidha kwa timu nyingine itakapomuona au timu hii au nyingine au yoyote ile. Ile ndio siku ilikuwa ya wachezaji kujionyesha kwamba sasa tunaachwa na timu yetu inashuka daraja, lakini je, timu nyingine mnaona nini kitakachofanyika ili kutuchukua?
Tumeshuhudia timu yako ya Simba wakipata hizo goli 5 na watu wengi walikuwa wanatamani kuona Jean Charles Ahoua wachezaji wa Simba wakimsaidia yeye aidha hata kupitiliza yale magoli ambayo yamefungwa na Aziz Ki msimu uliopita.
Unajua hata pale ni mtu ambaye anamfuatia kwa nyuma kwa Young African alikuwa ni Clement Mzize, lakini kwa sababu ya mihemko, unajua mtu anapokuwa na shock ile ya kutaka kuongeza goli, huyu anakuwa hafanyi vizuri sana. Clement Mzize sio wa kukosa pale akafanya off target kuwa nyingi, lakini Clement Mzize nilikuwa nategemea angeweza kufunga hata goli moja au mbili, lakini kwa sababu yupo katika pressure ile ya kutaka kufika katika kile kiwango cha kuwa mfungaji bora, na ndio maana unaona ile iliyotokea. Hata Jean Charles Ahoua naye ameingia kwa kupapalika papalika hivyo hivyo, na yeye anataka matokeo. Ndio hapo sasa inakuja kuonekana kwamba na yeye amepata goli moja tu peke yake dhidi ya Kibu Dennis Prosper ambaye amefunga goli mbili.
Tunarudi kwenye Juni 25. Mashabiki walio wengi wa Simba wameonekana wakisikika kwamba wanataka wapate ufafanuzi wa hii Juni 15, kwa nini iligairika gairika, kwa sababu wao hawaelewi mpaka muda huu. Baada ya dabi ya tarehe 8 kufa na kutolewa ufafanuzi wake japo kwa shida, lakini Juni 15 haikuwa na ufafanuzi wowote baada ya picha za Mama Samia kuenea pamoja yeye na viongozi wa Simba pamoja na Yanga. Ufafanuzi tuseme pale ndio ulishatoka tosha.
Simba Sports Club, unajua ndio maana mara nyingi ndugu mwandishi nakwambia kwamba kuna klabu ya mpira wa miguu, kuna timu ya mpira wa miguu na timu ya siasa. Unajua arrangement ya uongozi, ile management, ile pillars ya management ya Simba, Simba iko kwenye mpira sana. Nafikiria mpira namna watachezaje, klabu yetu itaendeleaje na nini. Kwa hiyo unakuta kuna watu wamekaa kwa ajili ya siasa siasa tu. Anaweza akakaa mtu anakuambia kwamba oh, sisi ndio nchi hii yetu, si nchi yetu hii, tutasema lolote na tukisema lolote sisi tutafanikiwa kwa sababu sisi ndio wakubwa na sisi viongozi wengi, wengine wastaafu, wengine nini, ni mali yetu. Unakuta hivi vitu ni kweli upande wa Young Africans kwamba inalelewa na siasa, lakini sisi kama Simba Sports Club ni timu ya mpira wa miguu.
Hata wao lakini ni timu ya mpira wa miguu japokuwa kuna ngumi pale.
Hapana. Hapana. Wale sio timu ya mpira wa miguu.
Na ndio maana hata mshabiki wa kawaida anaweza akasema hatuchezi. Sisi ni management ndio inaenda kuzungumza kwamba watu wakacheze mpira. Umemkumbuka mwalimu Fadlu alipozungumza pale? Fadlu amesema kwamba ana mechi tatu. Hajakataa kwamba hawezi kuwa na mechi. Hasa hatuchezi, hatuchezi, hatuchezi. Mimi sisi Simba hatuwezi kuongea maneno kama yale, si akiwa na mchezo. Haya, unakuta mambo haya baada ya kuwa uchochezi. Unajua mambo haya hata kama mama ametuita tumezungumza, lakini wewe mtu mwingine unakwenda unacheza cheza kwenye mablogi, unajionyesha kwamba sisi ndio wakubwa kuliko wenyewe, sijui na nini. Hakuna mkubwa bwana.
Lakini tumeshuhudia takwa la Dar es Salaam Young Africans mpaka sasa hivi kwa 90% limefanikiwa. Bodi ya ligi imevunjwa, imekufa rasmi, na nani pia sio bodi ya ligi hayupo ofisini, amesimamishwa. Matakwa yao ni kama ametimia, bado tu la huyu Wilfred Kidao, katibu mkuu wa TFF.
Hapana. Ukimwangalia yule kiongozi Steven Mguto muda wake umekwisha.
Hivi ni Mguto.
Na yeye katika uchaguzi ule wa kule chama cha mpira cha Tanga hayumo. Sasa utasemaje kajiuzuru?
Kwa maana hiyo nataka kusema kwamba alikuwa bodi ya ligi kimakosa.
Yule alikuwepo kama kuwepo tu, na yule ni mwana Yanga ameamua kufanya vile, na huyu mwingine naye ni mwana Yanga ameamua kufanya vile ionekane Yanga ina ukubwa kiasi fulani, lakini hamna lolote.
Mwana Simba tuseme mpaka sasa hivi bado kagoma.
Sio kwamba kugoma. Unajua vilabu ndivyo vinavyoleta ile bodi, sio? Kama vilabu ndio vinaleta bodi, bodi ile inakuwa na watu wengi. Kwa hiyo kama wewe kweli mwanamichezo, usipende kutengeneza watu ambao watakutengenezea kitu fulani ili uwe unashinda shinda vimechi vya hapa Tanzania. Hili ni tatizo kubwa sana ambalo Young African wanalo, na wangelikuwa wanaweza kufahamu kwamba kuna matatizo ambao wanaweza kutatua. Ni moja ya kutegemea kwamba kushinda ndani ya nchi hii peke yake. Unakuta wakati ule wanatakiwa washinde goli moja tu ili waingie wavuke hatua ya makundi, wameshindwa. Na kwa nini wameshindwa? Kwa sababu ya kutegemea hivi vitu vya hapa hapa nchini. Wewe unang'ang'ania haya mambo. Unaangalia Simba Sports Club imeng'ang'ana mpaka imefika finali. Ndivyo vitu Simba wanavitaka. Na baadaye Simba inakwenda kucheza Super League, inachukua pesa. Unaona? Na inaonekana. Lakini sasa wewe unaenda unang'ang'ania vitu hivi vya kutaka kuonekana humu humu. Ukiangalia hiyo, haya sasa tulikuwa tunadai, wanasema wanadai. Oh, kata umumu. Kata umumu maana yake nini?
Lakini hii kata Umomo, nataka turudi hapa kwenye kata Umomo. Inaonekana umenikumbusha kitu, inaonekana kama kuna shida kubwa sana pale TFF, kwa sababu hata Simba pesa yao ilifika hatua wakasema kateni huko huko deni letu. Huoni kama pale TFF kuna shida?
Hapana, wazee wa kata umumu ni Young African. Wale sasa hivi wanaitwa wazee wasongesha. Maana yake sasa Simba Sports Club, mimi ni mwanachama namba 6507 wa Simba Sports Club. Ninahudhuria vikao na ninaona tunavyopewa bajeti yetu kwamba wachezaji waliokuja vibali vyao vimelipwa. Unaelewa? Tukiangalia hostel zao za kukaa zimelipiwa, mafuta, matengenezo ya magari na vitu vingine vyote huwa tunaonyeshwa kabisa, na napewa kabisa ile nidhate ya kikao chenyewe, alafu tunasoma na tunajua kwamba klabu imefanya nini. Na hata tukiangalia tunakuta hakuna madeni tunayodaiwa. Na ukiangalia hao wenzetu mpaka inafikia mahali wachezaji wanawadai. Wachezaji wangapi wamefika kule kafu kwenda kushtaki? Wameondoka wachezaji mbali mbali, akiwemo yule muuza soda Bigirimana ameenda kudai hela yake. Haya, wameenda kumchukua huyu bwana mdogo kutoka Nigeria yule. Kuna yule bwana mdogo aliyekuwa Simba Sports Club Ghana, yule Mghana, Ghanaian person.
Ghana.
Amekuja hapa amecheza, lakini wamemfukuza naye kumlipa ikawa kazi. Unaona? Haya, wamekuja wachezaji mbalimbali hapa wanadai dai vihela vyao. Hiyo ni kama umewahi kusikia Simba Sports Club management yake inasumbua namna hiyo? Hapana. Sisi hatujafikia kwa sababu sisi ni klabu ya mpira wa miguu.